Taarifa hii ni kutokea mkoani Tabora ambapo mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA kwa pamoja na wakulima kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora wamekutana kuumiza vichwa juu ya kutafuta mustakabali wa namna gani wataendelea kuongeza tija katika shughuli za kilimo.
Usilime ukavuna mazao halafu uuze mazao mazima mazima, hiyo ni hasara.
Kabla ya kuendelea, hebu turudi shambani kidogo. Wakulima wa mazao mbalimbali ya chakula na biashara katika mkoa wa Tabora, hususan katika msimu huu wa kilimo, walijikuta wakiwa katika wakati mgumu wa kupanda kwa bei ya pembejeo,
Kwa mfano mwaka huu nimelima mahindi kama ekari 3. Ndani ya eka 3 ni eka moja ambayo nimeweza kuiwekea mbolea. Hizi mbili nimekosa uwezo wa kuziwekea mbolea.
lakini zaidi wakichanganywa na hali ya uhaba wa kunyesha kwa mvua.
Kwa msimu huu changamoto kubwa ni hali ya hewa. Hali ya hewa imepelekea mwaka huu kutokufanya vizuri sana, kwa sababu tumekuwa tunapanda miche inakauka, tunapanda miche inakauka. Hiyo ndio imepelekea wakati mashamba yetu unakuta sasa yako tofauti, kwamba kuna miche mingine iko chini, kuna mingine ipo juu, ni kwa sababu ya hali ya hewa.
Wakulima kuna wakati wamekuwa wakikitazama kilimo kama ni shughuli yenye changamoto kubwa ukilinganisha na namna ambavyo wamekuwa wakinufaika.
Mvua mwaka huu haitoshi, hususan kwa mazao ya chakula ndio tumefeli kabisa, yani hatuna chakula.
Katika majadiliano na hoja za wakulima kupitia mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA katika makutano yao hapa mkoani Tabora, gharama ya pembejeo imetajwa kuwa ni kikwazo kikubwa kwa upande wa shughuli za kilimo.
Sasa tunapokutana na ninyi kama viongozi wetu wa serikali, inatupa fursa sisi kama wakulima kuweza kutoa changamoto zetu, inawezekana mkazifanyia kazi na hatimaye zikaja zikaboresha shughuli zetu na kuinua kipato chetu na tukawa na maisha mazuri.
Hata hivyo, mkurugenzi wa MVIWATA Steven Luvuga ameiomba serikali kuangalia namna ambavyo itaweza kutanua wigo wa miundo mbinu ya mabwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji ili kuwasaidia wakulima wa mkoa wa Tabora kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Baadhi ya miundombinu hapa tuna mfano wa bwawa la Nkiniziwa ambalo ni bwawa linahudumia wakulima wengi sana, lakini kwenye mifumo yake ya umwagiliaji haijakaa sawasawa, na ni tegemeo lao kwamba serikali katika mkoa na taifa itasaidia katika kutatua tatizo la bwawa la Nkiniziwa.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Nawanda akiwaeleza wakulima hawa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora amesema serikali inayo dhamira ya kuhakikisha inaweka mazingira rafiki katika maeneo yote yanayogusa wakulima.
Serikali ya awamu ya sita imeweka mageuzi makubwa sana ya kilimo. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa bajeti hii inayokuja ya 22/23, basi matatizo mengi ya wakulima yanaenda kutatuliwa. Matatizo ya pembejeo, mmesikia Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri. Matatizo ya skimu zetu zinaenda kufanya vizuri sana.
Ripoti hii ni kutoka mkoani Tabora. Mimi ni Ali Kasheshi.